DPP Noordin Haji sasa anazilaumu idara zingine kwa mizozo inayoendelea kati ya matawi tofauti chini ya idara ya mahakama ikiwemo DCI. Haji amesema kuna haja ya wadau wote kushirikiana ili kuhakikisha haki na usawa katika utendakazi wa DCI, DPP na idara zingine za usalama na haki. Tupate hayo.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameomba kuwepo kwa uwiano kati ya mashirika yaliyopo katika idara ya haki na mahakama nchini ili kutumikia Wakenya ipasavyo. Haji, ambaye ameonekana kuzungumzia mivutano iliyopo kati ya ofisi yake na ile ya uchunguzi na upelelezi wa makosa ya jinai DCI, amesema kunaonekana kuwa na upinzani kati ya idara hizo kutokana na kutoelewanwa kwa nani anayefaa kutekeleza wajibu upi chini ya katiba. Amesisitiza kuwa wajibu wa kila ofisi ndani ya idara ya mahakama ni muhimu na ushindani kati ya ofisi husika umezidi katika siku za hivi karibuni, kitu ambacho kinatishia uwezo wa idara ya mahakama kutekeleza wajibu wake vyema. Mkurugenzi huyo wa mashtaka ya umma amenyoshea kidole idara zingine akisema zinajaribu kuchukua wajibu ambao chini ya katiba unafaa kutekelezwa na wengine ikiwemo ofisi yake. Haji amesema iwapo ataondolewa kutoka kwa wadhifa wake, mkurugenzi wa mashtaka ya umma atakayechukua baada yake kuondoka ataendeleza kazi yake kwa kasi sawa na ile aliyoiendesha yeye. Alitoa matamshi hayo katika kongamano la kitaifa la haki huko Mombasa, ambapo Jaji Mkuu Martha Koome pia alihudhuria. Licha ya mizozo na kutofautiana kwingi, Haji amesema ana imani kuwa nia njema na mazungumzo yatatatua mzozo uliopo. Alisema kuwa katiba inafaa kutoa mwelekeo wa watumishi wa umma haswa wanaofanya kazi katika idara ya haki na sheria. Zaidi, Haji amejipiga kifua akisema ametumikia katika majeshi ya Kenya nchini Somalia ambapo alipigana na wanamgambo wa Al-Shabaab na kuwa hawezi kutishika kwa njia yoyote ile. Amesisitiza kuwa umuhimu wa upande zote kuvuta kwa upande mmoja ili kuboresha utekelezaji wa haki katika idara ya mahakama. Mzozo kati ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP na ile upelelezi wa makosa ya jinai DCI ulijitokeza katika kesi ya mauaji ya mwanabiashara wa kigeni Tob Cohen aliyeuawa miaka 2 iliyopita, pamoja na kesi zingine ambazo zinatakiwa kufanya kazi kwa pamoja chini ya katiba zimeonekana kupingana na kushindana kwa muda sasa. Mnamo mwezi Julai mwaka jana, mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti alikosa kuhudhuria mkutano wa kupitisha sheria mbinu mpya za kushughulikia kesi za jinai ambazo ziliwekwa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Ingawaje mkutano huo ulihudhuriwa na waziri wa usalama wa ndani na washikadau wengine wa ngazi za juu serikalini, Kinoti, ambaye ofisi yake hutoa kesi za jinai kwa ofisi ya Haji ili isifikishwe mahakamani, hakuhudhuria mkutano huo. Ingawaje waliohudhuria uzinduzi huo walitupilia mbali uwezekano wa mzozo kati ya Kinoti na Haji wakati huo, tofauti zimekuwa zikijitokeza kati ya ofisi hizo mbili kwa muda mrefu sasa. Hapo jana, mahakama ilizuia tume ya utumishi wa umma PSC kutozingatia ombi lolote linaloitaka tume hiyo kumwondoa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ofisini kwa madai ya utepetevu kazini. Haya yanajiri baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kufika mahakamani na kutaka maagizo ya kuizuia tume ya utumishi wa umma kuzingatia maombi mawili yaliyotolewa katika tume hiyo baada yake kushindwa kumshtaki Jaji Sankale Ole Kantai kwa madai ya kuhusika na kifo cha raia wa Uholanzi Tob Cohen. Jaji James Makau ametoa agizo linalozuia tume ya utumishi wa umma kutathmini, kusikiliza na kutambua ombi lolote lililotolewa na dada ya Cohen Gabriel Stratton na Ibrahim Ndirangu. Aidha, mahakama imetoa agizo la kumzuia dadake Cohen Gabriel Stratton, Ndung'u, mawakili wao ama chama chochote kutotoa maoni au kujadili kwa namna yoyote ile kuhusu ombi linalosubiriwa na tume ya PSC. Jaji Makau amewapa wanaohusika katika kesi hiyo ambao ni Gabriel Ndung'u, tume ya PSC, Sarah Wairimu, Peter Karanja, jaji wa mahakama ya rufaa Sankale Ole Kantai siku 10 kuwakilisha mashirikiano yao na kufikisha mawazo hayo katika ofisi yake Haji. Kesi hiyo itatajwa tarehe 11 Novemba mwaka huu kwa maelekezo zaidi. Gabriel na Ndung'u wanataka PSC kumwondoa Haji kwa kushindwa kupendekeza kushtakiwa kwa Jaji Sankale kwa mauaji ya Cohen hata baada ya DCI kudai kuwa kuna ushahidi wa kutosha. Mawakili Danstan Omari na Cliff Ombeta Wanaomwakilisha Gabriel wanataka Haji afukuzwe na PSC ofisini kwa madai ya potovu mkubwa, wakidai kuwa ameingilia uchunguzi wa jinai na ameshindwa kuendeleza kesi ya mauaji ya Tob Cohen. Gabriel anamtuhumu Haji kwa kushindwa kupendekeza kushtakiwa kwa mtuhumiwa mkuu Jaji Sankale Ole Kantai ambaye anadaiwa kuhusishwa na mauaji ya Cohen. Jaji Sankale hakushtakiwa kuhusu mauaji ya bilionea Cohen, raia wa Uholanzi, baada ya Noordin Haji kumwandikia barua George Kinoti, mkuu wa idara ya upelelezi ya jinai, Agosti mwaka huu, akimtaka kuacha mashtaka dhidi ya jaji huyo kwa msingi ya kuwa hakuna ushahidi wa kutosha. Haya yanajiri licha ya Haji kukanusha madai ya mzozo baina yake na Kinoti mara nyingi, ikiwemo mwezi Mei mwaka jana.
Na maji samahani kwa msukosuko wa kimitambo, lakini tukiwachana na hayo na kusonga mbele ni kwamba viongozi